Akizungumza na waandishi wa habari, mtakwimu wa ofisi ya mtakwimu mkuu ndugu Hamisi Ahmada Shauri amesema usimamizi huo utafanikiwa iwapo kutazingatiwa tathmini katika kuweka mipango mipya ya kufikia maendeleo endelevu. Ndugu Shauri amesema moja ya vipaumbele vitakavyohitajika kwa mujibu wa takwimu za pato la taifa na rasilimali fedha, ambapo iwapo zitazingatiwa zitafikisha kuimarisha mageuzi ya kikanda katika bara la Afrika.
Takwimu za kiuchumi na malengo maendelevu. Malengo ya maendeleo endelevu yanalenga kutomwacha mtu yeyote nyuma baina ya maeneo matatu ambayo ni ukuaji wa kiuchumi, maendeleo ya kijamii na uendelezaji wa mazingira. Kufikia malengo endelevu na malengo ya ajenda ya 2063 2063, hakuna budi kuweka mfumo madhubuti wa usimamizi na tathmini kwa takwimu za kiuchumi.
Siku ya takwimu za Afrika huadhimishwa kila ifikapo Novemba 18, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kuboresha takwimu katika kuimarisha mwingiliano wa kikanda, mageuzi ya kimuundo na maendeleo endelevu. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.